Ni asubuhi njema kwetu mpenzi mtazamaji, siku mpya kwetu, wiki mpya kwetu, ambapo asubuhi ya leo nina matumaini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Pia hapa tuko wazima, nikikukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo, ambapo nina furaha kukujulisha ya kwamba kuanzia leo asubuhi ya leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Mutinda kutoka kanisa la Kithuiani Mitaboni, ambapo atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba atakuwa anakubariki na atakuwa anakuinua kiroho kila asubuhi hii wiki yote kupitia hiki kipindi. Basi kwa leo, karibu tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ni asubuhi njema ya baraka na wiki ingine mpya ambao tuna kila jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana amekuwa mwema na mwaminifu kwetu, ametulinda, ametuhifadhi, na katika hali zote twasema ya kwamba yeye ni Mungu. Na hivyo basi, ningependa nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha neno ambalo tunasema ni Manyunyu ya Baraka. Na hivyo na tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, na tunakushukuru kwa ajili ya neema hiyo yako ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu umetujalia na kutufunika kwa uweza wako. Asante Baba kwa ajili ya mtazamaji, na muweka mbele zako ili Bwana ukaweze kuwa pamoja naye. Wakati huu tunapoandamana pamoja kwenye kipindi hiki cha neno lako, tuomba kwako Mfalme, maana ni mkate wa kiroho, tukaumenge pamoja na hata ukapate kutubariki. Neema yako Mfalme ikatutoshe. Asante maana utazungumza nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Hivyo basi, mpendwa, ningependa kuchukua hii nafasi niweze kushiriki nawe katika hili neno na neno la Mungu siku hii ya leo talitoa kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 6 na mstari ule wa 6. Na ujumbe wa siku ya leo nataka ninene habari ya kuridhika ama contentment. Na ninaponenea hili jambo, ninataka niseme ya kwamba jambo hili ama kuridhika, naweza kusema ni kutosheka or being satisfied. Na ninapoangalia hili jambo, ni mojawapo ya yale mambo ambayo sisi kama Wakristo yanatuleta karibu na Mungu. Na kwa sababu watu wengi hawajaridhika au hawaridhiki, ndio imewafanya labda wapotee katika imani yao na hata wapotozwe katika mambo yao. Na katika mambo hayo yote, Biblia inasema ya kwamba utaua, mstari ule wa 6, walakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Ili jambo utaua jambo ambalo linatokana na mteule. Basi wakati mtu ameokoka, Roho Mtakatifu huingia ndani yake, na anapoingia ndani yake kuna mambo ya maana sana ambayo anayafanya. Na jambo la kwanza ni kubadilisha ule utu wa kwanza wa mtu, anamweka jambo lingine jipya katika maisha yake. That's why tunasema mtu akiwa kiumbe kipya, kuna mambo ambayo yanafanyika katika maisha yake, and we normally say the old has gone and the new has come. Wakati hilo jambo limeingia katika maisha yake, hilo sasa jambo jipya linapoingia katika maisha yake, kuna mambo ya maana sana ambayo yanamea ndani yake ama yanakuwa ndani yake, na haya mambo ambayo yanakuwa ndani yake yanaongozwa ni kuridhika ama kutosheka. Na tunasema ya kwamba wakati mtumishi wa Mungu Paulo anapomshauri Timotheo kama mtoto wake, na anamwambia ya kwamba utauwa ambao unatokana na mafuta ambayo yanaingia katika maisha ya mtu wakati amempokea Yesu Kristo ama wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani yake. Hayo mafuta yanaambatana na kuridhika. Kristo mwenzangu, nataka nikuambia ya kwamba ikiwa uliokoka, basi ili jambo la kuridhika lina maana kwako, na si kwa wale tu ambao wameokoka. Labda unatazama runinga hii ya Undugu TV na bado haujaokoka, jua ya kwamba wokovu ni wa maana kwako. Alafu ujue ya kwamba jambo la pili, ili jambo kuridhika ni jambo ambalo pia linajenga mambo yetu ama ushirika wetu sisi kama wanadamu na Mungu. Na Mungu hupenda watu ambao wameridhika. Mtumishi wa Mungu ananenea hili jambo na kumwambia Timotheo ya kwamba unaporidhika ni utauwa kwako, ama ni jambo lina faida kwako. Na kama ni jambo lina faida, linatuletea nini? Hii faida inatuletea nini? Maana linatuletea jambo la kwanza, faida kuu. Linatuletea faida hii moja ikiwa ni heshima. Na kama ni heshima, basi ukiona mtu ambaye ni ombaomba, huyu mtu inamaanisha ya kwamba katika hiyo hali yake anaanza kupoteza heshima kwa watu, na watu wanampatia maneno ambayo si mazuri. Watu wanamjua, hata wakimuona wanatajua ya kwamba huyu mtu kwa sababu aridhiki na yale maisha ambayo mtu Mungu alimpatia. Labda tu akija mbele zako atakuambia, rafiki mpendwa, ningependa unisaidie na hii, na hali kama hiyo haionyeshi uungu. Hivyo basi, ukiwa mtu wa kuridhika, utatambua kile ambacho Mungu amekubariki nacho, na jambo la pili, utajikaza kutia bidii ndiposa usiwe mtu wa kuombaomba. Wakristo ambao hawaridhiki, tunaona ya kwamba wanaamini habari ya kwenda kutafuta miujiza na kutafuta mambo mengine ya kila aina. Na ndiyo maana tunaona ya kwamba Paulo anaponena na Timotheo hili jambo, anamuelezea vizuri, wakati umeridhika, hili jambo linaenda pamoja na utauwa, na kwa hivyo imani yako itajengeka vizuri, na hivyo utaamini ya kwamba mahali ulipo pia Mungu anaweza akakubarikia pale unapojiweka na kujiunganisha na huyo Mungu ambaye alikuleta na anajua mambo yako ya pale mbeleni. Hivyo basi kuridhika kunatuondolea mafundisho mapotofu ama ambayo ni ya kupotosha. Kwa hivyo ili jambo la kuridhika ama kutosheka itakusaidia kumtegemea Mungu peke yake. Maana shida nyingi ambayo iko na watu, wanawaangalia wengine, unasikia mhubiri mkuu, unasikia mtu ambaye ako na sifa, na unasema wacha niende nikatafute hali hii ama nikatafute pesa. Wengine wameingia katika kufunga majini, wengine wameingia kuingia katika Freemasons, wengine wameingia katika Illuminati, na hayo mambo yote ambayo ni ibada za kuzimu zinatufanya kwa sababu hatujaridhika tutoke katika mahusiano yetu na mpango wake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, ndiposa tuendee mambo yetu ambayo hayastahili. Na hayo mambo yanafanya watu wengi kupoteza maisha. Tumeshuhudia hivi majuzi habari ya huko Kilifi, mambo ya Shakahola na vile mambo yanaendelea kule, kwa sababu watu hawaridhiki, wanafuata anasa, wanafuata mambo mengine na mafundisho ya upotofu kwa ili waweze kujinufaisha katika anasa zao na mambo mengine ya kila aina. Kwa hivyo siku hii ya leo, mpendwa mtazamaji, ningependa nikuambia ya kwamba unaporidhika inakuwa ni faida kubwa kwako.
Tumeshuhudia watu wengi ambao hawaridhiki kwa sababu ya hii roho ya kutoridhika na kile ambacho wamebarikiwa nacho na Mwenyezi Mungu. Tunaona hata wameingia katika mambo mengine kama wizi. Tunaona ya kwamba wanaingia katika kutafuta hela za haraka haraka, na hayo mambo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana nasema ya kwamba unaporidhika, jua ya kwamba hilo ni jambo ambalo linaambatana na yale mafuta ambayo ulipokea wakati Roho Mtakatifu aliingia ndani yako. Na ukiwa mtu ambaye ni wa kumtia Roho Mtakatifu aibu, naye anakuondokea. Kwa hivyo, ili tutunze Roho Mtakatifu atembee na hawe karibu nasi, wapendwa, ni lazima tujifundishe kunyenyekea, tujifundishe kuridhika, tujifundishe pia kushukuru Mungu wakati ambao tumeridhika na kile ambacho tumepata kutoka kwake Mwenyezi Mungu ama kile ambacho tuko nacho. Hili ni jambo ambalo linatuletea heshima, na linapotuletea heshima tunakumbalika machoni pake Mwenyezi Mungu. Tunapokumbalika Mwenyezi Mungu machoni pake Mwenyezi Mungu, tujue ya kwamba kuna mambo ambayo yako mbele zetu, na hayo mambo Mungu ametuandalia. Mtu ambaye haridhiki huingia katika hali ya kudanganya, maana kwa sababu hujazoea ile hali ya kutambua neema ya Mungu ambayo amekuletea karibu nawe. Pendwa mtazamaji, unaingia katika hali ya kudanganya, na hii hali ya kudanganya inatuonyesha tumeingia katika dhambi, na hii dhambi inaweza funga mlango wa neema katika maisha yetu. Na inapofunga mlango wa neema katika maisha yetu, jambo ambalo tunajua ya kwamba dhambi huzaa mauti, na hili linaweza kuletwa na jambo kidogo ambalo sisi wenyewe haturidhiki. Na kwa sababu haturidhiki, kwa hiyo hali tunajiwekea mambo ya laana, tunaweka familia zetu katika laana, na hivyo tunakuwa watu wa kuangamia. Mpendwa mtazamaji, ni vizuri tuwe watu wa kuridhika, maana tunaporidhika baraka zake Mwenyezi Mungu zinaambatana nasi. Mungu angalia maisha yetu, Mungu angalia mambo ambayo tunaenda nayo, mambo ambayo tunayataka, na kwa sababu tumeridhika anatupatia hayo mambo. Kwa hivyo kwa ajili ya hayo mambo yote ninasema ya kwamba lazima tuwe watu ambao ni wa kuridhika, na tuseme ya kwamba tunaporidhika tunamfanya Mungu aheshimike. Jambo la pili, tunapokea heshima kutoka kwa wenzetu na hata ulimwengu, na utapata ya kwamba katika hii heshima watu wanaweza kukuita, maana wanajua ya kwamba wewe ni mtu wa maana. Anasema ya kwamba jambo la mwisho, tunaweza kumheshimu na kutambua Mungu katika uweza wake na mambo ambayo ametenda katika maisha yetu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, unapofuata hayo mambo, najua ya kwamba Bwana atakuwa nawe na Bwana atakusaidia, Bwana atakuongoza na neema yake itakutosha katika kila jambo. Bwana atubariki na abariki neno lake, na tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo Mfalme limenena nasi kwa ajili ya kuridhika ama kutosheka. Naomba kwako Mwenyezi Mungu ili ukaweze kulifuatilia neno lako likawe la baraka na hata likambariki mtazamaji, maana ili neno ni lako na najua ya kwamba kila wakati unapolileta unalileta na kusudi. Mbariki katika yote na utembee nasi, maana wewe ni Mungu wetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Hali ya kutosheka. Mpendwa mtazamaji, ninakusihi tu kulingana na hilo fundisho ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, ukaweze kuwa na roho ya kutosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kukubariki nacho na kile ambacho umeweza kukipata na kukitafuta kwa njia ya hali.
Njia ambayo ni halali kabisa. Tosheka na hicho, naye Mwenyezi Mungu ataweza kuendelea na kukuongezea hali ya kutosheka. Ukitosheka hautaweza kupotoshwa, hautaweza kupotea njia kwa kuenda kujitafutia mali ambayo umeweza kutafuta kwa njia ambayo si halali. Lakini ukiweza kutosheka, utaweza kuendelea hata na kuongezewa naye Mwenyezi Mungu, nawe utaendelea na kuwa unaongezea nguvu na unaongezeka nguvu ya kuendelea na kutafuta siku baada ya nyingine. Tosheka na kile ambacho uko nacho, naye Mwenyezi Mungu atazidi na kukuongezea. Nakutakia siku njema. Mungu akubariki, Mungu atembee pamoja nawe na Mungu akakuongoze. Shalom.